Haleluya, watu wa Mungu, na wasalimu kupitia jina la Yesu Kristo. Namshukuru Mungu sana kunipa nafasi kuwepo mbele yako. Leo nimekuja na title isemayo kwa nini mabinti wengi wanajirahisisha kwa vijana? Kwa nini mabinti wengi wanajirahisisha kuolewa? Yaani wanasema ngoja tu niolewe na yoyote, hata kama sifahamu basi awe tu na hela labda, yani amejirahisisha tu kwamba mimi ngoja niende tu kwa yoyote, ili hali tu nikaishi maisha ya kifahari, nikaishi maisha mazuri. Kwa nini? Kwa nini binti amejikuta anaingia kwenye mazingira hata ambayo yanaweza yakawa hatari kwa uhai wake, inaweza ikawa hatari kwa maisha yake, inaweza ikawa hatari kwa ajili ya familia yake pamoja na vizazi vyake. Kwa nini mabinti wengi wamejikuta wanaingia kwenye maeneo hayo? Mimi ninachojua kwamba mabinti wengi wameshindwa kuwa na uwezo wao binafsi wa kujitegemea. Yaani binafsi binti ameshindwa kuwa na uwezo wa kujimudu yeye kama yeye. Yeye kama yeye ameshindwa kumudu maisha yake. Hivyo amejikuta kwamba ngoja basi niolewe na mwanaume mwenye pesa, basi huko ndo nikawe na pesa zangu. Basi huko ndo nikawe labda na vitu. Ili hali pamoja na kwamba utaenda kwa huyo mwanaume atakuoa ndio, lakini kitendo cha kushindwa wewe kuishi maisha ukiwa peke yako, kitendo cha kushindwa kufanikisha mambo wewe ukiwa peke yako, hata utakakoenda kumbuka vile sio vyako, ni vya mwenzako. Yaani kumbuka hivyo sio vyako, bali ni vya mwenzako. Kwa hiyo hata ukienda huko bado hautakuwa na uhuru. Ni kweli anaweza kukupa pesa kiwango chochote, unaisema mwanaume anaweza kukupa pesa kiwango chochote, mali kiwango chochote, lakini kitu ambacho ni cha furaha, yani utafurahi nacho kutoka moyoni, ni kile ambacho utakuwa umegharamikia mwenyewe, utakuwa kwa mikono yako, kwa jasho lako umekitafuta hicho kitu. Hicho kitu ndicho unachoweza ukawa na amani nacho na furaha nacho, kwa sababu wewe sema leo kwamba mpaka niolewe mimi ndo ngoja niolewe ili nishike hela. Ndio utaolewa, lakini huyo mwanaume baada ya kuona hata kama utajitahidi upambane ujibane, ili hali tu uwe ni kama na kanidhamu kwenye pesa, ili hali yeye asichukie, lakini bado kwa sababu ulishindwa wewe kutafuta pesa zako au mali zako, mwanaume huyo bado atakuona wewe ni mfujaji wa mali, bado atakuona una matumizi mabaya. Kwa hiyo ukiwa nazo wewe binafsi za kwako, unakuwa na uhuru nazo, unakuwa na amani nazo, unakuwa na furaha nazo, wakati kwamba hizi ni jasho langu, hii ni kazi ya mikono yangu. Lakini ukisubiri za mwenzio, basi hakuna kitu ambacho ni kweli unaweza ukafanya, lakini furaha yako haitakuwa ni ya kudumu, haitakuwa ni ya kudumu. Na ndio maana hata wakati wowote unaweza mkaachana ukabaki hauna kitu, na hata kama mkigawana, lakini bado kinakuwa ni tofauti kabisa na kile kitu ulichotafuta kwa mikono yako. Hivyo nikwambie binti kwamba ni vema kabisa ukajijua kwamba wewe unaweza ukafanikisha mambo, unaweza ukafanikisha mambo ukiwa peke yako. Yaani haihitaji labda uje uolewe, haihitaji labda uwe na mpenzi, haihitaji labda uwe na mtu yoyote wa kusaidia. Wewe binafsi unaweza ukafanikisha mambo na mambo yako yakaenda sawa sawa. Mimi huwa naambia kwamba mimi ni binti ambaye nina miaka 22. Nimefunga 22 mwezi wa 9 na miaka 22, lakini maisha yangu nayafurahia mpaka sasa. Kwa sababu gani? Nimefundishwa ibada, Mungu, maombi, viongozi wanaoniongoza wamenifundisha kuyamudu maisha, kuyamudu maisha yangu binafsi, kuyamudu, yani nayamudu hivyo. Najikuta wakati mwingi nakuwa na uhuru na kitu ambacho ninacho, nakuwa na uhuru nacho kwamba oh, saizi nitumie nini. Hamna mtu wa kuweza kuniambia kwamba usifanye, hapana. Yaani hapana, mimi ndo nakuwa na kwamba hapana, ngoja nifanye hiki, ngoja nifanye hiki, ngoja nifanye hiki, nataka nipate kile, basi ngoja nifanye hivi. Hivyo nikwambie binti, maisha mazuri ni wewe kuwa, yani wewe kuwa na uwezo wa kujimudu wewe kama wewe. Hivyo hata ukienda kuolewa, huyu mwanaume atakuheshimu. Watu wengi, wanawake wengi wa sasa wanaitwa magolikipa, wanaitwa majina ya ovyo ovyo tu, yaani wanaona ni kama wanachukuliwa ni kana kwamba huyo mwanamke amekuja ndani kama house girl, amekuja kufanya kazi, ili hali ungekuwa unafanikisha mambo mwanamke kama mwanamke, usingeonekana kwamba wewe ni house girl, wewe ni goalkeeper au wewe hapana, hapana, usingeonekana kwa sura unayochukuliwa, bali ungekuwa unafanikisha mambo, ungeonekana kwa thamani ya juu sana, ya juu sana, ya juu sana.
Huyo mwanaume angekuheshimu sana kwa sababu ya wewe kufanikisha mambo, ya wewe kufanikisha mambo, ya wewe kufanikisha mambo. Hivyo nikwambie binti, tafuta kufanikisha mambo. Usisubiri kuolewa, usisubiri kuwa na mpenzi. Wewe kama wewe, wewe kama wewe, tafuta kufanikisha mambo. Unajua, mimi niwaambieni, najua si kana kwamba mabinti wengi wanaozini huwa wanapenda kuzini. Sio, hapana. Ila anajua ndio njia ya kupata pesa. Kwa hiyo analazimika kuzini ili apate pesa. Si mabinti wengi wanaoolewa kwenye kizazi cha leo, wanaoolewa tu kwa pupapupa. Si kana kwamba wanapenda waolewe hivyo. Nao walitamani wangeolewa kwa utaratibu mzuri, kwa kujiheshimu, hata jamii yao ingefurahia. Lakini nini kinamfanya binti ajichomeke tu kwa kufuata masharti ya mwanaume? Ni kwa sababu anajua kwamba nikijichomeka basi nitakao kuja kupatia na hela. Ili hali ukitaka maisha yako ya uzee, maisha yako ya baadaye, familia yako, vizazi vyako viwe salama, wewe una mamlaka ya kufanya kizazi chako kiwe salama. Wewe una mamlaka, una uwezo wa kufanya kizazi chako na familia yako na ndugu zako wawe salama kupitia wewe. Ni kwa kufanyaje? Ni kwa kumudu maisha yako, ni kwa kufanya kazi, ni kwa kutafuta kujitosheleza, ni kwa kutafuta kujitosheleza, kwa kutafuta kupambana, kufanya kazi. Usijirahisishe kwamba mimi ni binti, mimi ni wakuolewa tu. Hapana, mtu wa Mungu, wewe haukuletwa duniani ili tu uolewe. Hapana, kuolewa ni ziada, kuolewa ni ziada. Mungu alimweka Adam na Eva. Eva alikuwa msaidizi, alikuwa msaidizi wa kazi za Adam, alikuwa msaidizi. Kumbe naye alikuwa anafanikisha. Adamu akichoka, yeye anafanya. Adamu akilemewa, akitingwa, yeye anafanya. Lakini sio watu wa kizazi cha leo. Sorry. Sio watu wa kizazi cha leo ambao nyie, mimi hapa mimi ni pambo la nyumba, kwa hiyo ngoja nikae tu, ngoja nisubiri tu mwanaume akitoka kazini atanitia. Hapana, mtu wa Mungu, tafuta kufanikisha mambo, ndipo kijana au mwanaume yote au mtu yoyote anaweza akakupenda. Nikutakie neema ya Kristo. Kwa zaidi na zaidi tutaendelea wakati mwingine. Amen.